Kuna kaida muhimu sana ya kiusuli. Miamala yote ambayo tunaifanya, kuuza, kununua, mafungamano mbalimbali ambayo tunafungamana kati yetu, yote haya asili yake ni halali. Yaani mtu atakapokuja na muamala wake wowote ule, asili ya fungamano hilo linakuwa ni halali, mpaka ije dalili iseme kwamba hapana bana, we mafungamano yako haya ni haramu. Hapo ndio inatakiwa aache mafungamano hayo, ashikamane na mafungamano ambayo yatakuwa sawa sawa. Kama vile ilivyokuwa kuuza na kununua kwetu sisi ni halali na ni mlango mpana mno, hakuna kidhibiti maalum. Lakini sheria ikaja ikasema, bana we, hapa kuna riba na jambo la riba ni haramu katika sheria ya Uislamu. Hapa kuna dalili inatakiwa tuachane na jambo la riba, lakini tunaendelea kujimwaga katika masala mengine. Hatuna ukomo sisi, lakini katika masala ya kiibada, fa inna jamia alibadat mabniyatun ala at-tawqif, ibada zote zimejengewa katika jambo la kuegemeza katika dalili, kwamba lazima uwe na dalili. Yani asili ya ibada zote ni haramu. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakashangaa, asili ya ibada, kila ibada ambayo unaitambua wewe ni haramu, isipokuwa ile ibada ambayo imekuja dalili na kusema hii hapa fanyeni, hii hapa fanyeni. Na ndio maana wakati wote tunapiga kelele na kusema ibada yoyote utakayoifanya lazima uwe na dalili nayo, kwa sababu asili ya ibada zote ni haramu, isipokuwa ile ibada ambayo imekuja kuletewa dalili na kuelekezwa. Ndugu zangu, tuchukueni hadhari, kwa sababu bid'a ni hatari mno mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ahadithi mbalimbali zimekuja kuzungumzia watu wenye kuzusha katika dini hii ya Uislamu kwamba watakwenda kufikiwa na mambo gani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah atunusuru, lakini kubwa zaidi tuhakikishe ya kwamba tunatumia wakati wetu vizuri katika kuziendea taa za Allah, katika kuyaendea yale ambayo Allah anayaridhia na kuyawacha yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala anayachukia. Tuhakikishe hakuna wakati ambao tunapoteza. Hizi faraghat zote tuzizibe, tufanye mambo mbalimbali ambayo yatakuwa na manufaa kwetu sisi katika dunia yetu ama katika akhira yetu. Tusije tukapoteza wakati ambao hauna manufaa katika dunia wala hauna manufaa katika akhira.